Crazy Rocket now available on PMBet.
Semaje, kikosi kinaelekea Misri kwa ajili ya pre-season. Tuambie kwa namna ambavyo mnaianza safari kuelekea kule Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, usajili wetu umekamilika, na baada ya usajili kukamilika, kinachofuata ni kwenda kuanza maandalizi rasmi ya kuelekea kwenye msimu mpya wa mashindano. Hii leo tunaondoka hapa Tanzania, safari kuelekea Misri tukipitia Ethiopia, ambapo tunataraji kuwasili alfajiri ya siku ya kesho, na tumeondoka hapa na wachezaji msafara wa wachezaji 30 pamoja na Mwalimu Selemani Matola na Ayub Lakred ambaye tayari ameshaongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Yeye atajiunga na timu moja kwa moja nchini Misri. Logistic zilikuwa ngumu, Ayubu atoke Morocco aje Tanzania, alafu atoke Tanzania aende Misri wakati yupo karibu pale Morocco na Misri. Kwa hiyo Ayubu Lakred yeye atajiunga na timu moja kwa moja pale Misri kwa ajili ya kuendelea na kambi. Na taarifa njema kwa wanasimba ya kwamba Ayubu Lakred ameongeza mkataba wa kuendelea kusalia na kuitumikia Simba Sports Club. Huu ni msafara wa kwanza wa watu 31 ambao wanaondoka kileo. Msafara wa pili wa watu 10 unataraji kuondoka kesho kutwa tarehe 10, ambao msafara huo utakuwa na benchi lote la ufundi pamoja na maafisa wengine kutoka Simba Sports Club. Walimu walichelewa kufika, kwa hiyo logistics za visa na hapa na pale zikachelewa, lakini tayari mchakato umefanyika hii leo. Kesho wanapata visa zao na tarehe 10 wanaondoka hapa kwenda kuungana na timu kwa ajili ya pre-season. Tafsiri yake ni kwamba hadi kufika tarehe 12 wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi lote watakuwa wapo kambini Misri kuanza na kuendelea na program ya pre-season. Kusema kweli, safari hii tunajipongeza sana sisi kama Simba. Ukifuatilia miaka miwili iliyopita mitatu, mara kadhaa tulikuwa tukienda pre-season tukiwa hatujakamilika. Huyu anakuja leo, huyu anakuja kesho, huyu anakuja kesho kutwa, na mpaka saa nyingine pre-season inakamilika, wachezaji wengine bado hawajajiunga. Lakini safari hii kwa kuwa tunayo dhamira ya kufanya vizuri, tuna dhamira ya kufanya tofauti na kufanya makubwa, imetulazimu kufanya usajili kwa haraka, kila kitu kimefanyika kwa wakati, na tunakwenda pre-season tukiwa tumekamilika full squad.
Umesema kwamba mmeshamaliza swala la usajili, mmekamilisha swala la usajili. Kwa hiyo tutegemee wale ambao hatujawaona leo ndo kwamba mmeshawapa mkono wa kwaheri, au wale ambao hatujawaona leo huenda wakaonekana wakaendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba?
Taarifa rasmi ya wale wote ambao hamjawaona hapa hii leo itatoka. Hapa namzungumzia Pa Omar Jobe, namzungumzia Willy Essomba Onana, Babacar Sarr, Sadio Kanouté, wote hao mtawaona na wote hao taarifa zao zitatoka baada ya kila kitu kukamilika. Kwa hiyo tuwe na subira. Hawa ambao mmewaona hapa ndio wachezaji wa Simba Sports Club 2024 2025.
Kwa lugha nyepesi, hao ambao hatujawaona hapa hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Rama, mbona unawahi? Taarifa itatolewa, taarifa, kwa sababu mpaka sasa hao wote ni wachezaji wa Simba, kwa sababu bado wana mikataba na Simba. Aishma, hii hapa nitaila, shusha chini kidogo. Aishi Manula ana mkataba na Simba. Willy Essomba Onana bado ana mkataba na Simba. Babacar Sarr bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo napozungumza nanyi hapa hivi sasa, hao wote bado ni wachezaji wa Simba. Lakini je, wataendelea kusalia Simba kwa msimu ujao?
Ndo tupeni subira kidogo hapo, taratibu za ndani zikamilike. Baada hapo tutakuja kuwajulisha ni maamuzi gani yamefanyika kwa watu wote hawa ambao hamjawaona hapa hii leo.
Ahmed, mnakwenda nchini Misri ambapo mabingwa wa shirikisho msimu uliopita Zamalek wanapatikana kule na kwenda katika mji wa Ismailia. Ni vitu gani mmetarget kwa ajili ya kuweza kuondoka navyo ili viweze kuwasaidia katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025?
Hatuwafati Zamalek, sisi tunakwenda kuweka kambi yetu kufanya maandalizi yetu. Na hii sio mara ya kwanza mnyama kwenda Ismailia. Kwa hiyo sisi tunakwenda zaidi kuweka pre-season yetu ya kujiandaa na mashindano ambayo yako mbele yetu.
Semaji, pengine kocha mara baada ya kutua Tanzania kuwaona wachezaji na kikosi cha Simba, nini hasa alizungumza na malengo yake kwenye klabu hii ya Simba?
Tarehe 10 mwalimu ataondoka, walimu na wasaidizi wake wote hapa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusikia kauli ya kwanza ya mwalimu Fadlu Davids, na waalika hapa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tuje tuzungumze na mwalimu. Mwalimu mumuulize maswali yenu, awaambie mipango yake ni ipi ndani ya Simba Sports Club. Lakini amefurahi kujiunga na Simba na amefurahi vile vile kwa usajili ambao umefanyika. Watu kitu ambacho wafahamu ni kwamba Fadlu Davids tulimpata muda mrefu, lakini bado alikuwa anaendelea na majukumu yake kwenye klabu yake ya Raja Casablanca. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kumtangaza mwalimu ambaye tayari mwalimu ambaye yupo kwenye majukumu yake. Tena majukumu yalikuwa yanaelekea mwishoni na vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tusingeweza kutoa taarifa ama kumtangaza mtu ambaye yupo katikati ya vita, lakini tukaendelea kufanya naye kazi akiwa huko huko, kwa maana ya kumshirikisha katika baadhi ya maeneo. Mwalimu, kuna mchezaji fulani, na uzuri mwalimu soka la Afrika nalifahamu vizuri, amecheza michuano soka la Afrika nalifahamu vizuri. Kwa hiyo mchezaji ambaye tulikuwa tukimtajia anasema yes, hiyo ni mashine, leteni Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa wakijiuliza Simba wanafanya usajili kwa matakwa ya nani, haya ndiyo majibu yao rasmi hii leo. Tulikuwa tunafanya kazi na mwalimu, lakini ilikuwa ni consultant kazi, kwamba mwalimu, tuna mtu fulani, tuna Okejepha yuko Nigeria, anamwangalia na yes, huyu namfahamu, ni mashine kweli kweli, mchukueni. Kwa hiyo asilimia kubwa mwalimu ameshiriki na amefurahi kuona wale wote ambao tulimtajia kama chaguo letu la kwanza wote tumewapata, amewakuta. Jana amekuwa na kikao nao, amezungumza nao in brief, kwa sababu kikao kikubwa zaidi kitakwenda kufanyika Suez, kitakwenda kufanyika Ismailia, na baada hapo wataanza kufanya kazi.
Ahmed, tumeona wachezaji ambao wamesafiri hapa, tumemwona Lameck Lawi, hatujamuona katika kikosi hichi. Status yake ikoje? Sababu tulisikia Costa wanasema ameripoti kambini kwao.
Lameck Lawi. Kwanza kabla ya kufika kwa Lameck Lawi ni kutajie vitasa tuliokuwa nao sasa hivi. Tuna Shemalon Fondo, ukuta wa Yeriko, ndio anayeongoza jahazi hapo katikati. Lakini Shemalon Fondo amekutana na mtu mwingine anaitwa Karabu Shamoh, mashine moja kutoka Ivory Coast. Ukiachilia mbali hapo, tuna mtu mmoja wa kutisha, mtoto wa Kitanzania hapa hapa anaitwa Abdulrazak Hamza, yuko hapa Tanzania, yuko Simba. Mmemwona? Sijui mmemwona? Yuko hapa. Alafu tuna Hussein Kazi. Kwa hiyo hao ndio mabeki wanne wakati ambao Simba Sports tuko nao. Sasa safari hii kuna Shamoh na Shemalon, hizo mbili, Shamoh na Shemalon mbili. Kwa hiyo alafu tuna Abdulrazak Hamza, alafu tuna Hussein Kazi, mtoto wa nyumbani. Sasa kuhusiana na Lameck Lawi, tumemsajili, tumempa mpunga na timu yake tumeipa mpunga, lakini yamekutokea ya kutokea hapo, mambo yake yatakwenda kumalizwa kwenye mabaraza kisheria sheria huko, na itakavyoamuliwa kwenye mabaraza hayo, basi Simba Sports Club tunaendelea na maisha yetu. Lakini nawakumbusha tena, tuna Shemalon na tuna Shamoh kwenye eneo la katikati, alafu tuna Abdul Razak, tuna Hussein Kazi, juu yao anakaa Okejepha.
Katika majina yote uliokuwa unajipa mazoezi kuyatamka, lipi limekupa ugumu zaidi?
Ahmed, kauli
Karabo,
Limekupa ugumu.
jina gumu vibaya mno.
Ahmed, kauli yako hasa kuambia wanasimba wote ambao wanaitegemea mazuri klabu ya Simba msimu ujao.
Msimu huu kusema ukweli, kama viongozi wa Simba Sports Club tumefanya kila kitu kuhakikisha ya kwa nyinyi wenyewe ni mashahidi. Miaka miwili mitatu hapa tulikuwa tukipita hapa kwenda pre-season, wachezaji unakuta 10 na ngapi tu, 14, 10 na ngapi hivyo yani. Kesho yake wanaenda wengine watatu wanne hivyo yani. Lakini safari hii mmeona tofauti. Kila ambaye tumemsajili tukawa tunamwambia unatoka nyumbani kwenu unakuja da, utaondokea da kuelekea pre-season. Yale mambo ya mimi nitaunganisha huku na huku, tunaambia hapana. Kila mmoja atatoka huko ili tuondoke kwa pamoja hapa kutengeneza discipline ya pre-season, na kwa hilo tumefanikiwa. Na hiyo peke yake inaonyesha ni kwa namna gani safari hii tumekuja kivingine, na tumejifunza kutokana na makosa ambayo tuliyafanya katika misimu kadhaa iliyopita na kurekebisha sehemu kubwa ya makosa na kuyafanyia kazi. Ndio maana unaona hivi sasa maandalizi yetu yako super kwa 100%. Imani yangu inaniambia ya kwamba kwa maandalizi haya ambayo tumeyafanya safari hii tutakuwa na msimu mzuri sana. Lakini tuna wachezaji wa kiwango cha hali ya juu sana kwenye kila eneo. Hivi sasa Simba kila sehemu ukiangalia unaiona imekamilika. Hebu njoo pale katikati. Pale katikati una Okejepha, una Yusuf Kagoma. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani hapo. Lakini sogea juu yao pale unakutana na Dibra. Unamfahamu Dibra? Dibra, eh? Unakutana na
Watu wanamuita Debora.
Debora.
Hamjui Kifaransa nyinyi.
Kifaransa hiyo kwani ni Dibla, sio Debola.
Ni Dibra Fernandez Mavambo, lakini yuko na Jean Sha Ahoua. Just imagine hiyo ni timu ya aina gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, sio Chazi. Chazi ni Mpogolo. Mfaransa ni Shaz. Umeona bana eh?
Na Mpogolo ni Welinga.
Ehe. Kwa hiyo timu yetu hivi sasa ukiangalia imeimarika kila idara. Na kuimarika huku ni ishara kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mafanikio, msimu wa faraja, msimu wa wanasimba kufurahi. Na mimi naamini kabisa msimu huu wanasimba tutafurahi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Ahmed, juzi na jana mlifanya orientation mkazungumza na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwepo akiwemo rais wa heshima wa club na mwekezaji wa Simba Mohamed Mo Dewji. Kuna salamu zozote kutoka kwa Mo kuelekea kwa wanachama ambao wanamtegemea Mohamed Mo Dewji?
Ilikuwa ni orientation ya kueleza wachezaji kuhusiana na historia ya Simba Sports Club, lakini historia ya Tanzania, mazingira ya Tanzania. Unajua wachezaji hawa huku walikotoka hawajakutana na passion ya football kama iliyopo hapa Tanzania, ambayo inaweza ikamfanya mtu akawa bora zaidi ama mtu pressure ile ikamchukua na akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni orientation kwa ajili ya kuwapitisha ya kwamba wanakutana na mazingira tofauti sana na huku ambako wametoka. Lakini tajiri Mohamed Dewji akapata nafasi vile vile ya kuzungumza nao na amezungumza nao mengi, lakini kubwa kabisa amewakumbusha kwamba yeye lengo lake la kuwekeza Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Na yeye ametengeneza ndoto, lakini wenye kuikamilisha hiyo ndoto ni hawa wachezaji ambao tumewasajili. Kwa hiyo amewaambia kila ambaye amesajiliwa Simba hivi sasa lazima atambue ya kwamba ana nafasi na kazi kubwa ya kuisaidia Simba kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa haya ndio maneno ambayo alizungumza naye, na amezungumza naye mengi mengi amezungumza. Amewaambia kwamba yeye ana hela nyingi sana, asitegemee.
Kasema hayo, semaje?
Amesema Mohamed Dewji. Amewaambia ana hela nyingi sana, asitegemee kuisha leo wala kesho, kwa wenyewe wasiwe na wasiwasi.
Kuna picha tuliona Mo Dewji akimpa neno.
Nisubiri nimalizie kuzungumza wewe. Amewaambia kwamba mimi nina hela nyingi sana, kwa hiyo nyinyi chezeni mpira tu, maswala ya kulipwa na nini wala msiwe na wasiwasi nayo, mimi nitawalipa mpaka mtakufa, lakini timizeni malengo yangu. Dewji amewaambia hivyo jana.
Kuna picha inatembea sana mtandaoni ikimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawijisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno?
Sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji, kwa mashine ambazo mmeshusha, mna lipi la kuambia wapinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwa vibaya watu ambao wana club.
Labda akaunti ya Moi ibiwe tu. Asiwe anatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi. Sio swala la kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi muogopi nyinyi? Tuna Steve Mukwala, striker refu tunapata wa.
Kumbe ndo Steve.
No Steve Mukwala.
Karefu semaji yule kuliko goli.
Tuna Fred Michael. Si mmeliona namna ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidoni, limependeza, mshambuliaji la maana hilo.
Anaitwa Muisraeli mtoa roho huyo.
Baruki, sasa Fred ni
Hey. Tuna Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
Yule wa airport semaji ndo nani? Yule wa airport.
Yani, kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho huyo.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama una viatu vya kwangu
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu atakayekuja tunamfanya vibaya.
Nini semaji? Hebu rudia hiyo kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela imekaaje hapo?
hatumwachi mtu.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu atakayekanyaga lazima afe, ndio mwaka huu.
Kwa mnaanza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, salamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu alikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Wa hey.
Mtaifanyia kule kule Misri.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31 moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi, na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema.
Ubaya ubwela.
Kwa ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa na kawaida na kuishi na wachezaji wengi vizuri wanao lakini tumeona mkono kwa maana ya thank you.
Nao wamesema wanaanza na nyie. Hamjamtakia kila la heri yani.
Au nilijibu hilo mimi?
au kuna muda wake?
Au nilijibu?
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri
Thank
Tunamtakia
Chama.
you.
mafanikio mema.
Thank you Chama.
Thank you hatujaona.
Atajisikia vibaya
Kwamba mjamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui ama 7
Mingi.
Sita.
mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea anahesabika kama legend wa club.
Ile familia. Ile ni familia kabisa.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage.
Mpe heshima.
Tumpe thank you.
Ila hamjampa.
Muda.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika. Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Ehe, bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba Vitu vimo.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Ni kwamba thank you bado hazijakamilika. Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga Simba Sports.
Welcome zimeisha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zinashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye upande wa pili amesaini wako.
Umesaini wewe.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, tukaambia Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona? Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Namwangalia.
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa akachana mkeka.
Sasa lakini yaani katika zote mliweka umri, mbona kwa nanilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Hajaweka umri wake?
Mweka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue. Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Semaji 21 ndio bana.
Tufanye 22.
Ndio tunasubiri.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma.